Masomo? Nani ameharibu hospitali? Nani ameiba mashamba ya Wamasai? Ni mwizi si chini. Tutoe mmoja wetu wa kupambana na Kasongo. Tumekubaliana watu wetu, tukisema ni Eugene Wamalwa, tukiamua ni Kalonzo Musyoka, mtampigia kura? Mtampigia? Je, tukiamua ni Riggy G? Tukiamua ni Riggy G? Kwanza mkiamua polisi wasaidiwe, wasaidiwe. Polisi wasaidiwe, wasaidiwe. Harambee! Harambee! Sasa tunataka tupatie viongozi, lakini kabla niite kiongozi wetu, nataka tukubaliane jambo moja, si ndio? Mungu na Kasongo na shilingi milioni 10 akamwambia hataki, si ndio? Si ndio? Watu yote ya one term ni watu ya Oleseki. Tumekubaliana? Harambee! Waende pale wakachukue pesa, mkuwe tayari. Pale ni shilingi 10,000, lakini msipeane kitambulisho, kwa sababu hii kitambulisho ni ya kuiba mashamba yenu. Kama Kasongo wasinjolewe. Sasa nataka tumkaribishe kiongozi wetu wa Wiper, kiongozi wa Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka.
Ai. Asanteni Kitengela hoye! Kitengela hoye! Kisema komboa Kenya one time. Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Komboa Kenya! Asante nyinyi watu wa Kitengela, muko nambari moja kwa kupigania demokrasia Kenya hii. Wakati wa maandamano ya Gen Z, Kitengela muko achwa nyuma, vijana wenu hapa wengine wakauawa, na tunasema vijana hawatakufa bure. Ni lazima huyu Kasongo asonge atoke Kenya, awe one term. Na ndio sisi tukaunda kamati maalum. We call it the People's Restorative Commission, Justice Restorative Commission. Senator Makueni ni mwanachama. Ni lazima tuangazie ni kwa nini vijana wetu wakauawa, wakapigwa risasi kama wanyama wa pori. Wangapi wanasema lazima Kasongo awe one term? Kitengela one term. Na tunawapa onyo, ardhi ya Masai ni ardhi ya Masai. Hata leo tumepata habari kwamba kuna fijo kule upande wa Gong Kibiko. Wakiona ardhi ya Masai wanaanza kumeza mate. Tunasema mkichukua ardhi ya Masai mujue kwa Hiyo ID iende inatumika vibaya, kwanza kuiba kura hata mapema, na tena kupeana hata ardhi ya Wamasai. Wangapi wanasema tumekataa na ardhi ya Wamasai? Mwana demokrasia. Tena tunaona ako na ile damu ya aliyekuwa Masai, mwanzilishi wa Masai anaitwa nani? Lenana. Umesikia Lenana School? Hiyo ni jina impatiwa kiongozi alikuwa kiongozi wa Masai, na hiyo ni mjukuu wa Lenana. Kwa hivyo Oleseki, kaa ngumu, kaa ngumu. Hapa tuna kijana Kanchory vile vile, si mnamjua Kanchory? Kanchory pia ni kijana msawa, anataka useneta. Kwa hivyo wakati ukifika saa hii hakuna mchezo. Kesho vijana, tuanze kesho tarehe 25 ni wakati wa kuchukua kura tena. Tunahisi kwamba vijana kama wapiga kura, na hii ndio generation. Ruto akisikia Gen Z anapatwa na tumbo joto, na kwa sababu ndio tunasema kaenda kunadia watu vijana wa polisi kule. Kesho anadhani kesho moja kijana Nzuvi anaenda kuzikwa Machakos, mwingine anazikwa upande wa Kiambu. Hata badala ya kuambia jamii kijana ameuawa Haiti, anaenda kutangazia New York hata kabla ya kuambia wazazi wake. Kwa hivyo polisi wetu wa Kenya, yoyote ambaye ako na payslip, ambaye analipa mshahara, tumesema wazi lia mbali executive order number 1, kwa sababu kwanza ardhi ni ya wananchi, na tutarudisha heshima ya wanapolisi wetu. Tunalipa ushuru ambao hatutaki. Sasa sisi ndio tumeumizwa, sisi pia tuko na watoto. Kwa hivyo wanapolisi wetu mjue mambo haya sasa ambacho ni cha kimsaha. Juzi watu wa Malawi wamefanya Rais Chakwera one term. Ni kweli si kweli? Nyinyi wakitenge polisi huwezi kuandikwa jeshi mpaka uongane shilingi 700,000, na wazazi wengi hawana pesa ya kuonga. Tunataka haki kwa kila mzazi, aheshimu demokrasia. Katiba ambayo ameapa kuitetea na kuilinda inasema kuna uhuru.
Kasongo, Kela, si ninyi watu wa Kenya? Kuna nchi sita Afrika zimesema one term. Tukitaja hizo nchi tunataka tusikie one term hapa. Malawi, Malawi, Ghana, Kenya, Kenya. Mumeamua ni one term. Mimi nina ujumbe mmoja tu kwenu. National duty to make William Ruto one term. Lazima tupige kura, vijana wetu wa Kitengela mchukue kura, wa Kajiado mchukue kura, vijana wa Kenya mchukue kura. Mko tayari?
Wetu wa Kajiado, kiongozi shupavu, Jamba, Senator Ole Seki.
Haya, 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 tuonyeshe watu wa Kajiado hamjambo. Hamjambo watu wa Kajiado. Tuonyeshe dunia yote ya kwamba one term. Watu wa Kajiado. Watu wa Kajiado wapi? Mko wapi? Mnasemaje? Hebu tuonyeshe, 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 tuonyeshe one term. Sema ya kwamba Kajiado ni one term kwa sababu hapa Kitengela watoto wetu wameuliwa, watoto wetu wameshikwa na Kasongo, watoto wetu wamekuwa abducted. Hakuna chochote ambayo tumepata katika serikali ya Ruto. Wakati ule tulipokuja hapa siasa, tulisema ya kwamba tunahitaji maji, tunahitaji sewer system. Saa hii mpaka sasa hivi hakuna sewer system, hakuna maji, mambo ya taxation. Na hapo ndio tunasema one, one. Sisi tunasema kama Wamasai, Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo, Wakisii, watu wa Kenya ambao wako hapa Kajiado ni one, one, na hakuna mambo ingine. Tuko pamoja na wananchi hawa, tuko na viongozi wetu wa Kajiado, tuko na viongozi wa Kenya ambaye Kajiado ni kati ya kaunti ambaye lazima ingie ndani ya hesabu ya Wakenya wanaposema one term. Kasongo lazima aende wapi? Aende wapi? Aende Sugoi? Aende wapi? Aende wapi? Haya, kwa ishara ya mkono, kwa ishara ya mkono, tafadhali tuonyeshe Wakenya ya kwamba kiti ya governor, majaliwa ya Mungu. Asanteni sana watu wa Kajiado.
Haya, tuko na mjumbe wa Kajiado North, Onesmus Ole Ngogoyo.
Kitengela, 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 ni nyinyi mmetokea hivi? Hebu tusalimiane. Sasa kule Rongai, kule Kiserian, kule Ngong tumesema Ruto ni one term. Hapa Kitengela mnasemaje? Aende asiende? Ataenda aendi? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Ati Ruto anasema hapa Kitengela amefanya kazi mingi sana. Ati ameweka lami Kitengela. Ati ametengeneza sewerage Kitengela. Anasema ameweka lami barabara ya kutoka Kitengela Gurunga mpaka kule Twala. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Ati alikuwa anasema sisi tunamwambia hajafanya kazi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Nani fala? 2027 wangapi wako na imani tutaunda serikali mpya ambaye tutakuwa na rais kutoka hapa? Mimi nataka niwaombe tu kwa heshima, si tuko na Kalonzo Musyoka na captain wetu Riggy G, si tuwaambie washikane watupatie kiongozi moja, ndio Kasongo aende one, one, one. Ya mwisho nikienda kumalizia, mnajua Jamil na ndugu yake si ni watu wa Kitengela? Walifanyiwa abduction ama hawakufanyiwa? Hapa Kitengela vijana one time, one time, aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Asanteni Kitengela.
Murang'a wanasema one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje?
Kwa hivyo mmekataa mambo ya mwizi Kitengela na Kajiado. Leo hii miongoni mwetu kuna rais ambaye ataenda kufukuza Kasongo. Tupatie rais mmoja wa kuenda kumng'atua Kasongo aende ili nishuke chini, kuna viongozi wengine. Ikiwa umepoteza jamaa yako ama mtu wako amekufa, utasikiaje kama mtu ataenda kutangazia watu wengine? Lazima kuna shida mahali, kweli si kweli? Ama Kasongo ni mlari, amwangalie kichwa kama kiko salama. Tuelewane lakini. Kwa hivyo tunasema vijana wachukue kura ili tuweze kufukuza Kasongo. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Bwana Yesu abariki.
Tuko na Mheshimiwa Kamande Mwafrika.
Watu wa Kitengela, harambee! Harambee! Okoa mashamba ya Wamasai, harambee! Watu wa Kitengela, niko na ombi ya kuwaomba. Niko na ombi ya kuwaomba ya kwamba kwa sababu tunataka kumalizana na hii kazi asubuhi na mapema ya kufukura. Harambee! Okoa elimu, okoa mashamba. Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko na leader of minority katika National Assembly, Mheshimiwa Wakadhiani, Mheshimiwa Mbui.
Harambee! Kwa niaba ya watu wa Machakos, sisi tunasema Kasongo 1. Kwa sababu ya kuoa watoto wa Kitengela, tunasema Kasongo 1. Kwa sababu ya kuua watoto kule Rongai, tunasema Kasongo 1. Na sasa Gen Z wamesema hivi, kama Kasongo anataka 2 term, tutapea yeye 2 term ondoa. Si anataka 2 term. Tutapea yeye 2 term, inasema hivi, 2 term ondoa, 2 term maliza, 2 term fukuza, na 2027 Kasongo out. Mungu awabariki, asanteni.
Haya, tuko na Mheshimiwa Dr. Victor Munyaka kutoka Machakos Town. Hao elected MPs na senators wakaribia hapo.
Harambee! Baito Mwaseo. Sasa nataka niwapatie sababu ya Kasongo aende nyumbani, si ndio? Tumekuwa na marais nchi yetu ya Kenya. Tulikuwa na Jomo Kenyatta, tukawa na Moi, tukawa na Mwai Kibaki, tukawa na Uhuru Kenyatta. Na vijana walikuwa wanaenda kwa barabara, lakini hakuna moja aliua kijana. Huyu Ruto ameua vijana more than 200 in one year. Kwa hivyo huyu Ruto aende nyumbani, asiende nyumbani? Ruto one term.
Wewe rekebisha hiyo sound.
Si sawa?
Hiyo sound haiziki. Tuko na senator wa Makueni, Mheshimiwa Manzo.
Harambee! Harambee! Hadi asiende. Mimi natoka Makueni, Makueni wanasema ni one term. Kitenge fanya kesi hapa wakati vijana walikuwa abducted, Bob Njagi na wale wengine, na dakika ya mwisho mimi nilitangaziwa tukiwa kotini wamepatikana.
Usiku. Tunasema hiyo hasara iliingia hapa na vijana kuuawa ni mbaya sana kwa nchi ya Kenya. Aende asiende, lazima wafidiwe kama vile wamesikia His Excellency Kalonzo Musyoka amesema na Rigathi Gachagua, lazima watu ambao waliuawa wafidiwe, lakini sio ile njia Kasongo anatumia sasa.
Mheshimiwa Mliungi.
Kitengela oye! Kitengela oye! Swali ya kwanza, ukipatiwa Kasongo na Riggy G utachagua nani? Sijasikia utachagua nini? Ukipatiwa Kasongo na Kalonzo utachagua nani? Ukipatiwa Wamalwa na Kasongo utachagua nani? Je, na ukipatiwa Kasongo kondoo utachagua nani? Ate nani? Ate nani? Asante sana.
Tuko na Mheshimiwa wa Kitui Central, Dr. Makau Mulu.
Haya, harambee, harambee. Sisi huko Kitui tunasema Kasongo ni one term. Kitengela je? Kitengela je? Sasa nitakuwa nikisema mnasema one term ili kumaliza ufisadi, ile kutengeneza masomo, ile kutengeneza afya yetu, na ile kutengeneza nchi ya Kenya na kutengeneza. Asanteni sana.
Tuko na Mheshimiwa Lowassa ambaye anapigania kiti cha Kajiado East.
Wana Kitengela oye! Wana Kitengela oye! Harambee! Harambee! Basi Your Excellencies, Honorable Rigathi Gachagua and Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, kwanza ninawakaribisha katika mji wa Kitengela. Hii ni mji ambao iko na amani. Your Excellency, tunataka kusema kama vile nilivyokuambia kanisani, kuna wawili ambao walikuja kuiba stadium ya Kitengela hivi majuzi, wanataka kuja kujenga manyumba na tumekataa kabisa, na tunaomba utushikishikie mkono. Your Excellency, watu wa Kitengela wako nyuma yako pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Vile ni kanisani kwamba nyinyi msitawanyike, kwa sababu tutaleta ukombozi katika mji huu ya Kitengela Kajiado East. Na yule mbunge ambaye alikupigia vote of no confidence katika bunge, ambaye ni mbunge wa hapa anaitwa Maimai, tutapeleka saa 2 asubuhi aende nyumbani. Wana Kitengela, tuko pamoja, tuko pamoja. Asanteni sana.
Haya, tuko na wakili Ndegwa Njiru.
Harambee! Harambee! Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ nĩ igongona twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Harambee! Kiongozi wetu ako na kura milioni 6. Milioni ngapi? Unaona ule Kalonzo, yule daktari, yule kazini yetu, yule kiongozi wetu. Unaona yule Eugene, yule Wamalwa, Yule wa Ingo, yule wa Western ako na kura milioni 3. Tumeshinda, hatujashinda? Kasongo aende asi.
Mheshimiwa Kanchory ambaye anapigania kiti ya senator kwa chama cha DCP.
Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana, yote yawezekana. Harambee! Harambee! MCA wenu kwa hii town kwa miaka 5, na mimi nilikuwa mtetezi wenu, kweli ama uongo? Niliwatetea kiwanja ya mpira isiweze kuchukuliwa na Kasongo. Mimi leo nataka kuambia watu wa Kitengela, mtetezi wenu amerudi kuja kuwavuta machozi. Na tunataka kuambia serikali ya William Ruto, watu wa Kitengela hawataki handout, wanataka barabara. Watu wa Kitengela hawataki handout, wanataka maji. Watu wa Kitengela hawataki handout, wanataka sewage. Na 2027 sisi kama viongozi wa Kimasai tumesema tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Wako nyuma ya Rigathi Gachagua? Tuko nyuma ya Kalonzo Musyoka. Mikono ya Kalonzo Musyoka. Mimi nitakuja kusimama seneta wenu hapa Kitengela. Ngapi wanasema Kanchory ametosha? God bless you, asante sana.
Tuko na Mheshimiwa Mase Gakuya kutoka Kasarani, Nairobi. Alafu chairman wa chama ukaribia hapo.
DCP! DCP! Asante sana party leader na viongozi wote. Yangu ni machache. Mimi nilikuwa mbunge wa Kasarani, Nairobi. Naitwa Mase Wanjiku Gakuya. Na mimi ni NEC member wa DCP. Yangu ni moja tu. Juzi watu wa Kitengela na watu wa Kajiado lazima tushikane. Kama mimi nimetoka katika mlima. Na sisi tunasema tuliona hurubaro ya red imereleasiwa. Wamezunguka mlima, wakatuletea bosho, wakatuletea empowerment na vitu mingi, mingi kabisa. Lakini kwa saa hii tumejua wamerelease hurubaro ya red kukuja kupiga kiongozi wetu. Na mimi ombi langu ni tushikane katika chama cha DCP. DCP, DCP! Barikiweni.
Tuko na national chairman wetu wa chama cha DCP Bwana Parasina kutoka hapa Kajiado.
Watu wa Kitengela hoye! Nataka tusalimiane namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Asante Your Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency Kalonzo Musyoka. Mimi naitwa David Parseina, mimi ni mtu wa Kitengela, na sisi watu wa Kitengela na watu wa Kajiado tunasema one term. Nataka tufanye kwa urahisi, watu wa Kajiado tuinue tuseme one term. One term. Kasongo aenda asiende? Aenda asiende? Aenda asiende? Asanteni sana.
Tuko na wale ambaye wanatafuta viti, wacha tusikizane. Ukipanda hapo useme jina yako na kiti unataka, unapeana next. Tusipoteze wakati. Jina na kiti unataka, tafadhali.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Ben Momanyi. Nilikuwa mjumbe Borabu for 10 years na nachukua governor Nyamira. Your Excellency, nimetoka Kisii leo na Kisii wote na Nyamira wamesema ni one term. Kajiado mnasema nini? Hebu mnasema nini? Tuko pamoja. Ikifika kesho, vile wenzangu wamesema, sisi wote tutoke asubuhi tuende tuchukue kura so that 2027 tuchukue Kasongo nyumbani asubuhi na mapema. Thank you and may God bless you.
Asante. Thank you mheshimiwa. Jina na kiti tafadhali.
Sema Wiper, mnasema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Basi kwa majina mimi ni Mheshimiwa Amos Peshut, na mimi nimekuwa wakati mmoja MCA kule Imaroro, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Katika timu hii ya Riggy G na Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nawania kiti cha ubunge ya Kajiado East.
Thank you.
Wapendwa, hiyo tutashirikiana.
Thank you.
Hiyo timu itapeleka Kasongo nyumbani.
Thank you, thank you.
Mimi naomba vijana wa Kajiado, vijana wa Kajiado, voter registration inakuwa launch pale Mashuru. Tuhakikishe ya kwamba tumechukua kura ili tuweze kuleta serikali ya kukomboa Kenya.
Thank you. Please, jina na ile kiti unasimama tafadhali waheshimiwa.
Oh, asante, asante, asante. Gen Z, eh? Gen Z, munipe Wiper, Wiper. Tunasema mtulie, tunasema kesho ndio kesho, kesho ndio kesho, sio? Asubuhi na mapema, maGen Zs, tujiandikishe, tupige kura na kisira nyingine kubwa sana, au sio? Nawapenda, bye.
Haya, thank you Gen Z.
Harambee! Andũ a Kitengela, habari zenu? Tunasema ni one term. Mimi nimechaguliwa pale Murang'a na nimekuja hapa na hii timu yetu ya Riggy G, na tunasema tuwashikilie, tufukuze Kasongo, tuseme ni one term. Thank you.
You next. Jina na kiti, jina na kiti tafadhali.
Gen Z! Gen Z! Gen Z! Tunasema Karembo Kitengela Ward, ama ni aje watu wangu? Kuanzia kesho tuanze kuchukua kura, si ndio? Tufukuze Kasongo aende nyumbani. Biblia inasemanga mwizi hukuja kufanya nini? Kuiba, kuua na kuharibu. Na pia baba ya uongo ni nani?
Thank you.
Ni shetani. Na ni nani huyo?
Thank you.
Ni nani huyo? Kasongo kwa heri.
Haya, thank you. Thank you. Jina na kiti tafadhali.
Harambee! Watu wa Kitengela, harambee! Mimi naitwa Engineer Koech, ninaomba kiti hapa Olosirkon Sholinge Ward, na ningesema kitu moja tu, DCP ni chama inatengeneza serikali 2027. 2027 Riggy G akituongoza vizuri, tunaingia na tutachukua kura. Patieni engineer hapa Olosirkon, tujenge barabara na mashule. Mungu awabariki.
Thank you. Next. Haraka haraka.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Lanoi Sumanja na mimi ni mgombea wa bunge huko Baringo South, na tunasema Gen Z, chukueni kura, tukuwa tayari kupeleka hiyo mtu nyumbani.
Asante. Thank you.
Aja, harambee! Harambee! To support Riggy G, to support Kalonzo. Asanteni sana. Naitwa Mheshimiwa Kaesha.
Thank you. Thank you. Next.
Harambee! Harambee! Kwa majina mimi naitwa Wakili Boniface Nyamo. Mimi nagombea kiti cha bunge pale Kasarani na tushikilie Riggy G na Mheshimiwa Kalonzo.
Thank you.
Asanteni sana.
Thank you.
Aya, Gen Z oye! Gen Z oye! Nipatieni top shota, top shota, top shota. Sisi tunasema tunajua Kasongo amefanya kazi, na ile kazi amefanya ni kuua vijana. 2027 ni kufinish. 2027 ni kufinish. Asante sana, mimi naitwa Maina wa Chipo, nasimama Githurai.
Thank you.
Aya, vijana oye! Vijana oye! Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Wakili Nick Karanja na nasimama mahali naitwa Ololwa Ward na ground ni kuski. Kasongo wapi?
Thank you. Thank you.
Asante.
Thank you.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Moha, MCA wa DCP pale Ongata Rongai, na msikize ground. Asante.
Thank you.
Gen Z oye! Muko! Unajua huyu kijana mrefu ule mwenye anafanya na matatu
Mimi ndio nanyorosha watu Kiserian. Na tuunge Mheshimiwa Riggy G mkono na Simba ambaye anaitwa Lowassa. Nafikisha hapo na Mungu awabariki. Tuko na nyinyi.
Thank you, thank you. Haya, next.
Harambee! Kitengela harambee! Mimi naitwa Stano, nimetoka kule Pangani Starehe, na ninataka kusema tu kitu moja. Mimi nilikuwa ile chama ambayo iliuzwa juzi kwa Kasongo, inaitwa Jubilee, na sisi kama watu wa Jubilee tumesema tunaungana na muungano wa Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa, tukomboe Kenya pamoja kama Wakenya.
Thank you.
Asante.
Asante, thank you. Haya, last two, hao wawili sasa.
Harambee! Harambee! One term. Riggy G anaweza mawezi? Riggy G anaweza wezi? Kalonzo anaweza wezi? Mwenye atatuma Kasongo nyumbani ni Riggy G, anaweza mawezi? Mora Samuel, aspirant Kitengela Ward, na munishikilia mimi ni Girimba, hata mimi naweza.
Asante. Thank you.
Mora anaweza hawezi?
Thank you.
Asanteni sana.
Asante.
Harambee! Kitengela harambee! Kwa majina najulikana kama Soita Wafula Matthew. Mimi ninaita Kalonzo baba. Nimetembea na Kalonzo na nimetembea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Raundi hii tumeamua Kitengela tunatembea na DCP. One term. One term.
Thank you. Thank you. Haya, ya mwisho hapo.
Harambee! Gen Z power! Gen Z fire! My name is Lenana Tajeu Lonina, upcoming MCA Rombo Ward. Tunasema raundini one time, sema one time. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tuko nyuma yako. Mheshimiwa Rigathi Gachagua tuko nyuma yako. Mheshimiwa Daniel Kanchori my friend tuko nyuma yako. Tunasema kataa kato katakata. Sema kataa kato katakata. Asanteni sana, asanteni sana.
Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wacha nione wanasema Kasongo aende. Sasa unajua nilisahau salamu ya familia. Si ndio? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Makuzo hi. Cousins hi. Cousins hi. Makazini wapendane wasipendane? Wakae pamoja wasikae pamoja? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wapate serikali pamoja wasipate? Wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Na mimi nimemwambia Kasongo, yeye amezoea kuingilia mambo ya familia yetu, si ndio? Amezoea kuingilia mambo ya familia ye. Wewe Kasongo, keep off family matters, si ndio? Na nimemwambia yeye amekuwa anasumbua huyu Kalonzo, ati amtafute, ati amuhonge. Kalonzo is not available. Kalonzo is not available. Na tumeamua mimi, si ndio? Mimi tumesema, nimeambiwa na familia, kama wewe Kasongo unataka kuongea na Kalonzo, ukuje uongee na Riggy G kwanza. Wangapi wanapitisha hiyo? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Wacha nione kwa kauli moja wale wanasema Kasongo aende. Na sisi tumesema ile mzee akitendawili akikwama kwa Kasongo, akija hapa kwetu afunge laini kule nyuma, si ndio? Afunge laini wapi? Na kazi yake ni kupiga kura peke yake. Hatuna nafasi yake kwa sababu yeye ni msaliti. Si amesaliti Gen Z? Nani amesaliti Gen Z? Nani amesaliti Gen Z? Harambee! Gen Z mpo? Wacha nione mkono ya Gen Z. Sasa Mheshimiwa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, hao Gen Z wakikubali kesho wachukue kura, mambo ya Kasongo imeisha. Imeisha, haijaisha? Wacha tuone Gen Z tena. Gen Z, Gen Z Tafadhali, tafadhali, tafadhali Gen Z, watoto wetu, mtuokoe tafadhali, mtusaidie kufukuza hii kasongo. Nyinyi ndio dawa ya kasongo Gen Z. Mtatusaidia? Gen Z mtatusaidia? Gen Z mtatusaidia? Nione mkono ya Gen Z, mtatusaidia? Harambee! Harambee! Tumeshukuru sana watu wetu wa Kitengela.